Leo kamati ya usalama ya wilaya imefanya ziara pamoja na mamlaka ya maji AUWSA kwa ajili ya kukagua na kuona maendeleo ya mradi. Kimsingi tumekuta mradi umekamilika. Tumetembea vyanzo vya maji viwili ambavyo kwa kiasi kikubwa vinaleta maji katika jiji letu la Arusha kwa takribani lita milioni 120. Tumeangalia kile chanzo cha kwanza cha ambacho kilichoko Hai ambacho kina zaidi ya visima 18 ambavyo kwa umoja wake vinaleta zaidi ya lita 80,000. Tukatoka pale tukaenda Mbuguni tukakuta kuna visima pale 12 ambavyo na vyenyewe kwa umoja wake vinazalisha maji lita milioni 40. Kile cha kwanza lita milioni 80 kile kule Hai, lakini cha pili hiki cha Mbuguni kinatuletea lita milioni 40. Kimsingi kwa kweli mradi umekamilika na unaendelea vizuri, lakini tulitaka kujiridhisha na kuhakikishia wakazi wa Arusha kwamba tatizo la maji tunaendelea kukabiliana nalo. Tulikuwa tuna changamoto ambazo zinajulikana nchi nzima, changamoto ya umeme, lakini tumeshaongea na wenzetu wa Manyara na wenzetu wa Kilimanjaro kuona namna gani sasa kule ambako tunazalisha maji, ambako tunavuna maji, basi kusiwe tunakata umeme, kwa sababu wa jiji la Arusha tunatumia takriban asilimia, nadhani asilimia zote za maji tunategemea ukanda huu. Kwa hiyo tumeshaliweka sawa na wenzetu wametuhakikishia, na labda naweza nikasema tu niwahakikishie wakazi wa Arusha kwamba maji sasa hivi tunaendelea kuondoa tatizo la maji kabisa, na hivi karibuni tunatarajia kupata wageni. Tutapata ugeni mkubwa sana wa watu zaidi ya 1000. Kwa hiyo tumejiandaa, ndo kama hivi mnavyoona kamati ya ulinzi na usalama tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira yote ya kuhakikisha kwamba wageni wetu katika kukaa kwao wasipate bugu za yoyote ya ukosefu wa maji, mahoteli yote yana maji, taasisi zote ziwe zina maji. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wakazi wetu na wageni wetu wanaendelea kupata huduma ya maji na huduma zingine za umeme na kadhalika. Kwa kweli tunashukuru na kuwapongeza wenzetu wa AUWSA kwa kazi kubwa wanayoifanya, lakini kikubwa zaidi tunawapongeza kwa namna wanavyorespondi changamoto za wananchi. Kwa kweli kasi yao ya kurespondi changamoto za wananchi imekuwa ni kubwa, na sisi tunaomba tu muendelee hivyo hivyo, kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Tunapoona wananchi wana changamoto alafu hazitatuliwi, tunakuwa na sintofahamu, lakini tunapoona changamoto zinatatuliwa kwa wakati, kwa kweli tunajua kabisa kwamba tunamtendea haki Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nimeshawaeleza kwenye mikutano yangu ya hadhara kwamba miundombinu ya maji, miundombinu ya umeme na miundombinu yoyote ile ya serikali ni nyara ya serikali. Natoa rai tu kwa wananchi kwamba wasihujumu miundombinu ya maji. Tutakapowakuta hasa wanaouza hawa vyuma chakavu, na tumekubaliana tutafanya msako wa kushtukiza kubaini watu wote ambao wanahujumu miundombinu ya maji. Kwa kweli tukiwabaini, inajulikana ni kesi ya uhujumu uchumi, kwa kweli watakuwa hatiani. Kwa hiyo niwaombe sana na wao wawe watu wa kutoa taarifa wakiletewa miundombinu ya maji kwa ajili ya vyuma chakavu, watoe taarifa kwa mamlaka za serikali ili basi tuweze kuwabaini wale wanaohujumu ile miundombinu. Otherwise wasipotoa taarifa tukakuta navyo, tuwachukulia hatua.
Mimi nianze kushukuru kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya yetu ya mjini Arusha kwa kitendo ambacho imetuonyesha leo kuja kukagua mradi wetu mkubwa, kuangalia umefikia asilimia ngapi. Na ni kweli hadi leo tumefikia 100% ya ujenzi wa mradi wetu. Mradi uko kwenye kipindi cha maangalizo ya DLP ya mwaka mmoja, na mradi tayari umeshaanza kutoa matunda kwa 100%. Kamati ilitupa maelekezo kwamba tuhakikishe kwamba maji yasikatike katika jiji la Arusha, na maelekezo tumeyapokea, na leo wamepita kuangalia ni changamoto ipi ambayo inaweza ikasababisha tusitimize maelekezo yao waliotupatia. Kwa hiyo wameweza kuongea na taasisi nyingine za serikali ikiwemo TANESCO kuhakikisha kwamba wasikate maji katika vyanzo vyetu vya maji ambavyo vinapatikana katika wilaya ya Hai Kilimanjaro, ambapo tumechimba visima 18 vinavyozalisha zaidi ya lita milioni 80 kwa siku. Vile vile wametembelea Mbuguni, ambapo tumechimba visima 12 ambavyo vinazalisha lita zaidi ya milioni 40 kwa siku. Sasa hapo tuko Chekeleni ambapo ni kituo cha mwisho cha kusukuma maji kuingia katika jiji letu la Arusha. Hadi kutoka kituo cha kwanza mpaka hapa tulipo ni zaidi ya kilomita 83. Kwa hiyo unaona kwamba kuna umbali mrefu hadi hapa tulipo. Kwa hiyo tukifika hapa maji ndio yanasukuma kuingia katika jiji letu la Arusha. Hivyo naomba wananchi wetu wa jiji la Arusha wajiandae kwamba maji tunayo. Sasa hivi mamlaka tunachokifanya ni kusambaza huduma ya maji yetu ambayo tumeyazalisha katika mradi mkubwa. Kuna maeneo ambapo mradi au kudesigniwa hapo hali kupeleka maji, especially maeneo ya pembezoni mwa jiji letu la Arusha. Kwa hiyo mamlaka imejiandaa kuwahudumia wateja wetu. Tunaenda awamu kwa awamu kufuatana na bajeti yetu ambayo tumeipanga ya mamlaka. Kwa hiyo wawe na subira, tutahakikisha kila mteja wetu tunamfikia na anapata huduma bora na endelevu. Vile vile niwaombe kwa kupitia nafasi hii niliyoipata, wale wanaotumia mtandao wa maji taka tunaomba muutumie kwa malengo ambayo yamekusudiwa. Tunakumbana na changamoto nyingi za uzibaji, lakini matumizi mabaya ya mtandao wa maji taka. Unakuta kuna viroba huko vya simenti, unakuta kuna taulo za nyumbani, unakuta kuna suruali, kuna makoti. Kwa hiyo niwaombe wananchi tutumie mfumo wa maji taka kwa malengo yaliyostahili ili tuweze kuweka jiji letu likae katika hali ya usalama.